Mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana.
Thank you.
Umependeza kwanza.
Asante.
Hivi una utaratibu wa kuvishwa na mtu ambaye ni rasmi kwa upande wako?
Hapana, lakini nafanya kazi na designers mbalimbali. Yeah.
Kwa usiku wa leo wa miaka 18 ya BARNABA kuwa kwenye muziki, nani amempa jukumu la kukuvalisha?
Well, nimevalishwa na Michael Williams ambaye ni kama official designer wangu ambaye nafanya naye kazi sana na ndio alionivalisha hata kwenye final night ya Miss Tanzania. Yeah.
Sawa, tuzungumzie swala msanii kujipongeza kwa muda mrefu kwa kwenye muziki. Kama leo ambavyo imefikia hivi, BARNABA kufanya hiki kwa namna moja ama nyingine anajipongeza, lakini pia ana inspire watu wengine. Binafsi ulivyoona ndo hiki na ukawa sehemu ya tukio, pengine umealikwa, unaichukulia vipi kwa ujumla hii hatua?
Mimi kwanza ningependa kumpongeza sana BARNABA. Ni mmoja wa watu ambao tunakaaga chini sometimes na mimi nilishamwambia kwamba napenda kuwa mwanamuziki siku moja. Kwa hiyo ni kama kakaangu, napenda kumpongeza na pia napenda kusema ni kwamba ni kitu cha it's something to be proud of. Sio kila mwanamuziki anaweza fika miaka 18. Wengine wanaishia katikati, wengine wanaacha katikati, wengine wanafika miaka 18 lakini wanakuwa wamesahaulika, wamepotezewa. Lakini BARNABA could do it. Kwa hiyo ningependa tu kumpongeza sana and it's something ambacho ni kila mtu anatakiwa kukifanya. Yeah.
Umegusia kuwa mnazungumza mazungumzo ya kimuziki na ulishamweleza kuwa unatamani kufanya muziki, na pia tulisha kufanya mahojiano kipindi cha nyuma ukazungumzia kutaka kufanya muziki. Kwa upande huo sasa umefikia hatua ipi?
Well, nasubiri kwanza nimalize mwaka wangu wa Miss Tanzania, niende Miss World, nirudi alafu nawaandalia mambo mazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeshapata nafasi ya kugundua ni kitu gani wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanya live kama BARNABA huwa wanaandaa vitu vya aina gani kwenye muziki wao? Yaani umeshapata nafasi ya kufikiria kwamba kwa kuwa anafanya live, najua kuna kitu fulani katika upande wa muziki hata niangusha.
BARNABA ni mmoja wa watu ambao nahisi amepitia mafunzo mengi sana ya muziki. Alitokea THT, right? Kwa hiyo ana ile techniques za muziki ambazo ni the highest level. Na ndio maana ni mmoja wa watu ambao mimi nilichukua nafasi ya kumwambia mimi napenda kuwa mwanamuziki kama wewe. So yeah, anaweza sana kuimba live na wanamuziki wengi wanaweza kuimba live na wanaweza kufika mbali kwa sababu muziki wanaujua, uko ndani ya damu yao. Yeah.
Kwa hatua hii, wasanii wengine ambao hawachukulii maanani kama alivyofanya BARNABA, una kipi cha kuwashauri kama mtu ambaye una nafasi kwenye jamii?
Mnatakiwa kufanya kama alichokifanya BARNABA kwa sababu usipofanya nani ataku appreciate? Kwanza unatakiwa kujikubali mwenyewe, alafu ndo watu wengine waone, ah, huyu anajikubali, let's support the person. Kama mlivyoona pale watu wengi wameweza kufika. Why? It's because BARNABA ameamua kujipongeza, amejiappreciate na sisi tunakuja kumpa support.
Oh yeah.
Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Bana, brother, shukran pia, sorry.